Yangu nyingine ambayo Mungu amekwisha niandalia. Zamani hazinirudishi nyuma. Haleluya. Usiogope unaposomeka eti mazingira yanasema wewe ni masikini zamani, lakini sasa ng'ambo yako ni mpya na mwisho wako ni mzuri. Wakikwambia ni tasa, waambie zamani, lakini kule ninakoenda mimi ni mama wa mataifa mengi, sitakuwa mama wa mtu mmoja, nitapata wengi. Haleluya. Historia, habari iliyopita isikuzuilie kuifikia hatima ambayo Mungu ameandika kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie mfano Rahabu angekaa akachukulia kwamba yeye anatajwa kwa jina lile baya, kwamba historia yangu mimi ni mbaya, tabia yangu mimi ni mbaya, mazingira niliyopita ni mabaya, akakataa kushiriki matendo yoyote mema, hatima ya Rahabu ingekuwa mbaya na maisha yangekuwa magumu. Lakini wanakuja watu wenye kusudi la Mungu, Rahabu anawatendea mema, hatima yake inakuwa ni yeye kuponywa na familia yake yote. Japo watu walipoeleza wengine walisita, lakini baada ya kuona wamebaki salama, walimwazimisha Mungu kupitia yule mtu mwenye historia mbaya aliyesomeka kwamba ni kahaba. Kupitia Mungu wakaona kwamba Mungu anavyo vyombo vingi. Hata huyu mwenye historia mbaya leo ametuficha, leo amehifadhi uhai wetu, leo amefanya jambo jipya kwenye familia yake. Sasa ngoja nikutie moyo, usiwaze wanavyokusema, usiangalie ulipopita, mwangalie Yesu leo amekuweka wapi. Mwangalie Yesu leo anataka kufanya nini kwako, na uangalie ni nini kitakachokuvusha hata kufikia huo urithi wa uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Historia isikukatishe tamaa, historia isikuvunje moyo, historia isikupunguzie mwendo. Wewe angalia kutenda mema, angalia kutenda haki, angalia kumpendeza Mungu na watu. Hapo ndipo unatengeneza mwisho wako mwema. Hata kama ulifiwa ukaachwa, Mungu atamwinua Ruthu kwa ajili yako, na kupitia huyo utaenda kumiliki, utaenda kutawala na utaenda kuongezeka. Haleluya. Hebu nikuulize, Yabesi angekaa katika ile hali ya jina kwamba mimi ni mdogo, mimi ni maskini, mama yangu alinizaa kwenye hali ya huzuni, ndipo maana niliitwa Yabesi, yaani mimi ni mwenye huzuni. Akashikilia ile huzuni. Leo habari zake tusingeziona, lakini aliamua kwenda kumwita Mungu. Anamwambia Mungu, hapana, haiwezekani. Zamani wanasema mimi ni maskini, hata kama wanasema mimi sifai, lakini katika udogo huu Mungu ninakuja kukuita wewe, angalau niongezee himaya yako, nami kama mtumishi wako niweze kuonekana. Na Mungu alisikia maombi ya Yabesi na Mungu akamwongeza. Hivyo zamani unayopitia, historia ulionayo haiwezi kufupisha hatima yako. Kinachoweza kuua hatima ni dhambi.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Lakini matendo mema Biblia imeyataja kwamba ni sadaka. Kumbe pale unapojiongezea kufanya vyema mbele za Mungu, ndipo unapoongeza mipaka ya baraka, mipaka ya amani, mipaka ya kuongezeka, si katika hali ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wengi kuongezeka tunataka tukuone katika mwili, yani ukinenepa kama mimi utasema umeongezeka. Ukiwa na hela Badili na magari utasema umeongezeka. Hebu ngoja nikwambie, iko baraka ya Mungu anayoachilia ndani. Unajua ukiongezeka ndani kwanza, huku nje ni kupita, huku nje ni mteremko.